Dodoma ambapo serikali imesema haitafumbia macho matukio ya mashambulizi yanayowatokea baadhi ya watu nchini na kwamba imejipanga kuhakikisha kuna amani na usalama muda wote.
Akizungumza wakati wa kuahirisha bunge mjini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wabunge na wananchi kuwa wavumilivu wakati vyombo vya dola vikishughulikia tatizo hilo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Matukio ya kupigwa kwa risasi kwa maafisa wa polisi mkoani Pwani, mwanasiasa mjini Dodoma na utekaji wa watoto mkoani Arusha yanayosukuma serikali kutoa tamko. Katika mkutano wa 8 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao umeahirishwa hadi Novemba 7 mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kusikitishwa kwake na vitendo vya utekaji na ushambuliaji kwa watu.
Serikali inalaani vitendo hivyo na matukio hayo ya kinyama. Ni mwezi na nusu sasa tumeanza kuona utulivu kufuatia vifo vya raia na askari wetu wa jeshi la polisi waliouawa ukatili huko maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, Mkuranga, wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Nitumie fursa hii kusisitiza kwamba kwa matukio haya serikali haitafumbia macho na tayari vyombo vya dola vimeagizwa kuhakikisha kwamba vinawatafuta kwa mbinu zote wale wote waliohusika katika vitendo hivyo.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Job vitendo vya uhalifu.
Usalama unaanza na wewe mwenyewe kwanza, alafu na vyombo vinavyotulinda vinakuwa vinaongezea kidogo. Kwa hiyo tutazame nyendo zetu, tutazame namna tunavyoishi. Wale ambao tumezoea saa 8 usiku, saa 7 ndio tunarudi nyumbani, basi tuanze kurudi mapema kidogo. Wananchi wetu pia wawe na hiyo consciousness ya usalama. Kadri watoto wanavyoenda shule, umakini uongezeke, nani anawapeleka shule, nani anaenda kuwachukua shule na mambo yanayofanana na haya.
Nje ya ukumbi wa bunge, baadhi ya wabunge wameelezea mwenendo wa mkutano wa bunge ulivyokuwa, huku akiunga mkono kauli ya Spika Ndugai ya kudumisha amani na ulinzi.
Bunge ambalo lilikuwa na changamoto kidogo hapo katikati, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kulimaliza salama, na tunaomba Mungu atusaidie mpaka hiyo tarehe 7 Novemba ili turudi tuendelee na majukumu tena ya kuwawakilisha wananchi.
Pamoja na kushirikiana na viongozi, pamoja na kushirikiana na wananchi mbalimbali, tuweke kipaumbele cha amani ya mama Tanzania. Sasa swala letu litakuwa huru, watu wataweza wakawekeza Tanzania.
Kinachotakiwa ni watu wote sasa wachukue jukumu la ulinzi, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi. Katiba inatutaka kila mmoja awe mlinzi wa mali zake, lakini na za jirani yake. Kwa hiyo hili ni lazima tulichukulie kama kwamba ni swala ambalo sasa limekuwa tete kwa wakati huu. Kwa uwajibikaji wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake ni vizuri.
Wajibu pia wa kuhakikisha kwamba tunaweza kubaini viashiria mbalimbali vya uvunjifu wa amani, ikiwa ni pamoja na kujikinga na mikumbo hii ambayo inaonekana haswa katika mitandao ya kijamii.
Awali, kabla ya kuahirishwa kwa mkutano wa bunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adadi Mohamed Rajabu ameahirisha taarifa aliyotakiwa kuiwasilisha bungeni kuhusu matukio ya uvunjifu wa hali ya kiusalama yaliyowahi kutokea hapa nchini.
Mheshimiwa Naibu Spika, endapo utaridhia, tunakuomba uruhusu kamati hiyo iweze kuendelea na kazi hiyo kuanzia kesho, na tunahakikisha kwamba tutaikamilisha kabla hatujasambaratika kurudi kwenye majimboni kwetu.
Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.
Shukrani sana Tatu Abdallah.